Sasa unaweza ukanitukana tusi lolote, nimesema halitanitoa katika focus. Nachosema sio kwamba eti na uhakika wa ushindi kwa sababu nina influence ya watu. Nani asiyekuwa na influence ya watu? Kwa mfano, nikupe mfano rahisi. Nimemsikia majuzi jana ndugu yangu makamu wangu anasema anahutubia taifa. Yule makamu mwenyekiti anahutubia taifa. Ameshakuwa party leader sasa, anahutubia taifa. Yaani ni discipline. Hakuna kitu, yaani ni sio mwenyekiti wa chama.
Ni kiongozi wa juu wa chama.
Soma katiba ya chama. Katiba hii imestipulate kazi za mwenyekiti na kazi za makamu mwenyekiti. Kila mmoja amefafanuliwa kwenye katiba kazi zake ni zipi, anazifanyeje. Sasa kama unaweza kwenda kufanya kazi ambayo sio ya kwako bila hata
Sasa mwenyekiti, kama huo ni utovu mkubwa, kama wamekiuka katiba, na tuliona mmeshawahi mlimtoa Zitto Kabwe kwa masuala kama hayo. Kwa nini vikao hivi havikai vya kumtolea kumwadhibu makamu wako?
kama navyosema, sio kila wakati kuchukua hatua ndio kumrekebisha kijana ama kumrekebisha kiongozi.
Lakini mmewahi kufanya hivyo, ndio nataka kwenda kwenye siku
Tumewahi kufanya na tuna vingine tunavionya na tunavikazia. Sio kwamba tumueleze ama hajui, lakini mtu anapoamua kumisbehave kwa sababu anafikiri mambo is too big than the party, kwamba yeye ni anaweza akafanya chochote anachotaka, time will tell. Time will tell. Wala sio issue ya kutoana kaka, sio issue ya kutoana.
mtamtoa.
Time itazungumza kwamba hivi ni nani mwenye haki, kwa sababu unajua unaweza ukadeceive, ukamanipulate, ukatumia propaganda za social media, ukatengeneza makundi, yakatengenezwa, yakatukana, yakadhalilisha, but the truth will always remain. Haijawahi kuwa shida yoyote ya kuulinda ukweli kaka. Hata ukakaa miaka miwili hujazungumza, siku utapokuja kuzungumza utazungumza ukweli popote, usiku au mchana. Sasa nachosema, katiba yetu ya chama, natafuta kile kifungu kikusaidie ili mjue vitu vingine. Unajua kuna watu, mtu anapoamua
Kwa hiyo makamu wako anavyofanya hivi, anafanya makusudi kabisa, akiwa anataka kufanya useme kitu, uchukue hatua. Kwa nini anafanya hivi?
Hilo swali ungemuuliza yeye angekusaidia zaidi. Hilo swali ungemuuliza yeye.
Na kijana wako ulimpokea wewe.
No, nilimpokea na nimemlinda, nimemjenga kwa njia nyingi sana. Unajua Salum, unapokuwa huna shukrani kwa mambo madogo madogo, hata mambo makubwa huwezi kuwa nayo na shukrani. Na kuna wakati mwingine najiuliza, hivi huyu ni Lissu namjua anaweza kuongea kauli hizi dhidi ya Mbowe ama ni mtu mwingine labda? Is this the boy, the guy, the friend I've known for so many years? Nikupe story yangu fupi tu na Lissu. Ni vyema vitu hivi vikawa wazi. Lissu, mimi na Dr. Slaa tulimshawishi kuingia Chadema. Na wakati huo nafahamiana na Lissu, alikuwa kwenye siasa kwenye uchaguzi wa mwaka 1995 akiwa na chama cha NCCR Mageuzi, akagombea ubunge kwake. Bahati mbaya matokeo akatoka hakutangazwa mshindi. Baadaye akaenda nafikiri masomoni, akarudi nchini, akafanya kazi nyingi za kiharakati na sheria, na akawa ni mwanasheria aliyejitanabaisha kabisa kwamba mtu ambaye alikuwa anatetea sana haki za wanaonewa hasa migodini na vitu kama hivyo. Kipindi kile ndio nilipokuwa mimi karibu na Mheshimiwa Lissu, na akawa anakwenda kuwatetea wananchi wa Tarime kule kwenye migodi ya Nyamongo kule na maeneo mengine ya wachimbaji. Kipindi kile nikaanza kumsponsor yeye kama mwanasheria anayekwenda kuwatetea watu wanaonewa. Kwa hiyo Lissu anakwenda kwenye kesi, namlipia tiketi ya ndege tu Mwanza kwenda Musoma kutetea kesi, wakati hata hayuko Chadema, na kurudi Dar es Salaam for month. My private office, sio chama. Mimi nilikuwa by then sio kiongozi wa chama. Namgharamia, namlipia. Kafika mahali tukafika 2000 na around 2000 na na 5 ndo akaingia Chadema. Kaambia kwa nini sigombania ubunge? Kaambia mwenyekiti, sijajiandaa safari, ngoja kwanza tugombee. Tagombea next round. Kaambia sawa. Kwa hiyo hakugombea ule mwaka 2005, mimi nikaenda kwenye presidential race, nakumbuka. Yeye hakugombea. Lakini akawa ameingia Chadema. Na automatically tukampa nafasi straight kuingia kwenye secretariat ya chama kama mwanasheria wa chama, mwanasheria mkuu wa chama. Ndio wakati tume review hii katiba. Yeye akiwa the integral, akiwa the brain behind this katiba. Akaniambia mwenyekiti, naandaa jimbo langu la uchaguzi Singida na nini, nipe ni support. Nikana msupport. Actually I gave him a car, Nissan Patrol. Brother, nenda kajenge jimbo. Tunataka uende bungeni. Kama 2010 kweli akafanikiwa akaingia bungeni. Na mimi 2010 nikaenda kwenye constituency, nikarudi kwenye constituency yangu, nikashinda ubunge na halmashauri yangu, tukakutana bungeni. Na wakati huo ndo officially Chadema ikaassume uongozi wa kambi rasmi wa upinzani bungeni. Kwa hiyo mimi nikawa kiongozi wa kambi rasmi wa upinzani bungeni, Lissu akawa deputy wangu, akawa chief whip, which is like number 2. Okay. Na kwa hiyo akawa msaidizi wangu, yeye ndio mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani chini yangu, number 1 after me. Tumekwenda hivyo. Tena wakati huo kiongozi wa upinzani bungeni kwa sheria ya bunge, stahiki za kiongozi wa upinzani bungeni ndio stahiki za naibu spika. Tuna sheria yetu, sheria ya mafao na stahiki za spika, naibu spika, kiongozi wa upinzani bungeni ni sheria moja. Na stahiki zote za naibu spika ndio stahiki zote za kiongozi wa upinzani bungeni. Kwa mimi kama kiongozi wa upinzani bungeni nilikuwa entitled kupewa nyumba na vikorombwezo vingine vyote vinavyotolewa kwa nafasi ya kiongozi wa upinzani bungeni. Lakini wakati huo mimi nilishakuwa bungeni kwa muda mrefu, kuanzia mwaka 2000 mpaka 2005 nilivyoondoka. Kwa hiyo nilikuwa nina more or less a permanent residence in Dodoma. Kwa hiyo nikapewa nyumba ya bunge ambayo ni free, unalipiwa umeme, unalipiwa maji, unalipiwa DSTV, unalipiwa na vinywaji, vitu vyote kama top government official. Nikamwambia Lissu, mimi nina nyumba, tumia nyumba yangu. Kwa mimi nikaendelea kujigharamia nyumba yangu mimi ambayo ni entitlement yangu, nikampa yeye for 5 years. Nimalize hapo. Tukamaliza 2010 mpaka 15. Tukarudi tena bungeni. Tukaendelea na ile status quo. Kwa hiyo nyumba ambayo Mheshimiwa Lissu ameshambuliwa Dodoma wakati anakwenda nyumbani kwake ni nyumba ambayo mimi ni ya kwangu ya kiongozi wa upinzani bungeni ambayo nilimwachia itumie.
2017 ile.
Nikajigharamia mimi huku nje kwamba is a bad, is my friend, acha endelee kuitumia. Yani I'm trying to say and show you how close we've been all along.
Kwa hiyo inakuuma kiasi gani unapoona vitu hivi?
Nasikitika sana. Nikisema sisikitiki nitakuwa mnafiki. Na nimemwambia many times, brother, unachokifanya kwangu hiki hakimpendezi Mungu.
Ukipoteza uchaguzi utafanyaje dhidi yake wa chama?
Uchaguzi upi? No, it's democracy. Wala mimi sina shida naye. Yaani kuluzu uchaguzi. Kama wanachadema wakiamua Mbowe tumpeleke akapumzike. Oh, nitashukuru sana kwa sababu uongozi wa Chadema, brother, sio starehe, ni pain and extreme sacrifice. Yaani mimi ni kwamba tu nasema nkisije nikakiacha chama kikapata tabu alafu akasema ni Mbowe ametutosa. Lakini wanachama wakiamua kuchukua hiyo courage ya kusema okay, Mbowe hatumtaki, Mbowe aende nyumbani, brother, mimi nitarudi nyumbani kwa furaha kubwa sana. Kwa sababu sio mimi nimekiabandon chama, ni chama kimeamua kuniabandon Mbowe.
Huwezi kufanya kama alivyofanya Mwalimu. Najua hayati Mwalimu alikuwa rafiki mkubwa sana wa mzee wako Mzee Mbowe. Yeye tuliona kabisa mwanzoni mwa miaka 80 aliamua kung'atuka, kufuata viatu vya kuvaa viatu vya Mwalimu na kusema kwamba na mimi nadhani miaka 20 inatosha.
Siwezi kuvaa viatu vya Mwalimu. Mwalimu was in government. Mind you.
Mimi nasema kwa chama chako sasa.
Yes, I'm in the opposition. Na issue hapa ni kwamba Mwalimu alifeel amechoka na ng'atuka, anaweza kuwa na sababu zake ambazo sio zangu. Mimi bado naamini kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya katika Chadema, na haimuhitaji tu mwenyekiti, inawahitaji watu wengi. Hata wewe Salim, tunakuhitaji katika kuijenga Chadema, tunahitaji watu wengine wengi. This has been an institution under attack. Tumeshambuliwa, tumeumizwa, tumeumia kweli kweli. Sasa nikimbie katikati ya mapambano kwenye kazi ya chama cha siasa cha upinzani ni sawasawa na vita vya msituni kutafuta uhuru. Huwezi kusema kamanda ondoka kwa sababu wewe umeshafika umri fulani. Mtapigana mpaka mtakapoweza kupata au mtafia vitani. Sasa kuna kazi kubwa ya kufanya katika nchi hii, sio nafasi moja mwenyekiti peke yake. Lissu ana nafasi kubwa ya kufanya siasa katika nchi hii. Hivi kweli nchi hii nyie mna adhina ya viongozi wa siasa kiasi gani, kiasi cha kuweza hata kufikiria hata with the slightest idea kwamba Mbowe is a spent force aondoke? Mimi nikisema naondoka Chadema leo, nikasimama kwenye jukwaa lolote, jamani, naomba chama kinachotaka hiki kinichukue, sitafika asubuhi, nitashaomba hiyo nafasi na vyama vyote.
Kuna chama chochote kimewasiliana na wewe?
Uko usinipeleke. Nasema nikitoka leo Chadema, nikasema imenishinda Chadema leo Mbowe, kesho kasema na mimi natafuta chama, tuko tayari kuingia chama kingine chochote. I'm sure I'm not sure, lakini na think kuna vyama vingi vitaofa Mbowe, tunaomba uje utusaidie. Kwa sababu Chadema inajua mimi nafanya shughuli gani ndani ya chama hiki.
Kuna tuhuma za kama umezisikia za kulambishwa asali, kwamba ulikaa ukazungumza na mamlaka mkakubaliana katika maridhiano na kama vile kukubaliana mfanye kazi kwa pamoja na chama tawala.
Sikiliza, kwanza nijibu hiyo dhana ya kulambishwa asali. Ni insult kubwa sana. Yaani ni insult ambayo kwangu mimi. Kwa nini nasema ni insult? Mtu yote anataka kujua historia ya Mbowe anaweza kaitafuta historia ya Mbowe. Na mimi nimekuja huku kwenye upinzani, nimepoteza mali nyingi sana. Sihitaji kulambishwa asali ili niishi vizuri. Mama Samia ameingia madarakani 2 years, 3 years ago. Mimi nimeanza siasa, Mama Samia yuko kwenye NGO. Kwa sababu we are almost age mate. Mama Samia amekuja kwenye siasa za uongozi wa nchi miaka 3 iliyopita. Mimi nimedili marais wote waliomtangulia kuanzia Mzee Mwinyi. Na mimi katika familia yangu sikuanza kuishi baada ya Samia kuingia madarakani. Utakuta mtu MJINGA anaweza akasema Mbowe amerusha helikopta, anapata hela ya kurusha helikopta. Mimi nimerusha helikopta 20 years ago in this country. Na sikuacha kurusha at any one time mpaka Magufuli alipopiga marufuku na alivyo release tumerusha na helikopta.
Na huu ni utajiri wa familia sasa.
Issue sio issue ya utajiri wa familia ama utajiri wa binafsi. Nachokwambia, mtu anataka kujua background yangu Freeman Mbowe. Nimeishi wapi? Nimetoka wapi binafsi, familia yangu, makampuni yangu, biashara zangu, anaweza kazitafuta ndani na nje ya nchi. Nimesema sio mara moja wala sio mara mbili.
Sasa hizi tuhuma za kulambishwa asali zinatoka wapi?
Sasa napokuambia, sasa ndio nachokwambia, mtu anaweza katoa na shutuma zote za uongo. Tumesema mtu yote ambaye ana ushahidi wowote, hebu aweke hadharani au peleke kwenye kamati. Lissu mwenyewe ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Kama anajua kuna shutuma za Mbowe kulamba asali, apeleke. Yeye mwenyewe ndio mwenyekiti wa kamati hiyo, asimamie basi katika utaratibu. Sasa utakuja nyumbani kwangu leo utaanza kuniambia Mbowe amekaa hapa amekula asali. I've lived here for the last 20 years. Sio, unanielewa? Ukija uka question lifestyle yangu Freeman Mbowe leo, I've lived like this since I was born. Yaani ni mtu MJINGA tu kufikiria mimi naweza kuwa influence, kunaweza kuwa influenced na asali. Asali ipi? Ili inipe nini cha ziada? Yaani leo asali ndio inifanya mimi Freeman nifunge akili. Ili hiyo asali inipe nini? Gari?
Inipe nyumba ya kuishi. Wewe ulikuja hotelini kwangu wewe mwaka jana, mwaka juzi kunihoji on behalf of BBC. That's a multi-million investment which generates money on daily basis among my many other business. Sasa nachokwambia, mtu akija akasema mtu amelambishwa asali, kwa mfano nikwambie umevaa tai leo kwa sababu umelambishwa asali. Sasa issue ya kuzungumza na serikali hilo ni jambo jingine. Sasa labda tutakapofika, utakapotaka kuja issue ya maridhiano, hapo tutazungumza. Lakini ila kulambishwa asali ni insult tu. Mtu mjinga yeyote anaweza akasimama akasema Mbowe amelambishwa asali, alafu unamwambia toa basi hizi evidence. Wewe mwenyewe ni mwenyekiti wa kamati ya maadili, peleka kwenye kamati ya maadili, peleka kamati kuu, toa evidence. Huna evidence, una apologize. Alafu unatoka tena nje unapiga kelele. Lazima kuna something wrong upstairs.
Unaweza kusema haya, hizi tuhuma nyingi zinazotolewa na makamu wako ni harakati tu za kampeni za kuchafua jina ili,
Oh yes. Kwa sababu kama kitu hakina ukweli, niambie kimoja ambacho ni cha kweli basi. Wewe nimekwambia hebu nipe hizo shutuma zote alizozisema, nijibu moja baada ya moja. Nimesikia moja anasema oh, mwenyekiti ameahidiwa kupewa sijui serikali nusu mkate, sijui atakuwa waziri mkuu, atakuwa makamu wa rais. Unless you are insane. Hatujawahi kuzungumza hilo jambo kwenye kikao cha maridhiano, kwenye kikao binafsi na rais, kwenye kikao ndani ya chama chetu. Mimi nitaidiaje mimi kama mwenyekiti wa wewe ni yule ni mwanasheria. Issue ya makamu wa rais anakuwa ni mgombea mwenza wa rais wa nchi katika uchaguzi. Yaani Samia atakutokaje wewe mimi kuniahidi kunipa vice president? Yaani maana mimi nitakuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi. Sasa wewe mtu mwenye akili, mwanasheria, unawezaje kutoa allegations kama hizo? Au ukatoka na allegations kwamba mwenyekiti ameahidiwa atapewa waziri mkuu. Kwa hiyo anatushort change wenzake, anampatipati Samia. Unatoka na shutuma kama hizi ambazo unajua kabisa this is a constitutional issue. Eh? Hatujawahi kulizungumza mahali popote. Unasikia kiongozi wako ameibuka nalo huko. Anakuja kwenye jukwaa anamwambia bwana mkubwa, haya mambo unayapata wapi? Hii chuki unaopandikiza kwenye watu, hii hofu unayozua kwa watu. Wewe ni mwanasheria, mbona hujui kama kweli unaweza tena mwanasheria nguli? Au umesikia juzi hapa anasema oh, anahutubia taifa anasema uchaguzi wa chama usimamiwe na waangalizi walete kutoka taasisi za kimataifa au mabalozi, viongozi wa dini. Ala.
kwa sababu ndio ana wasiwasi kwamba unaweza una influence.
Sasa brother, ni hivi. Kwanza kama mwanasheria ningetegemea yeye kama mwanasheria nguli kama nilivyosema, anajua maana ya Vienna Convention ambayo inasimamia utumishi wa mabalozi katika nchi mbalimbali. He is aware of that. Unataka sasa balozi wa Marekani, wa Uingereza waje wasimamie uchaguzi wa ndani ya Chadema, really ndani ya chama cha siasa? Unajua kuna vitu vingine hata kama unataka kuviclaim, zungumza kama mtu mwenye akili. Unaweza kuzungumza vitu vikakufedhehesha. Iko hivi kaka, uchaguzi wa chama unasimamiwa na katiba. Narudi pale pale, kanuni na maadili, miongozo ya chama, kila kitu kwenye msahafu ni legal process, sio wishful thinking ya yote miongoni mwetu, whether yeye au mimi. Pili, yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Ratiba yote ya uchaguzi wa chama chetu inapangwa na kamati kuu ya chama. And he knows. Tulia. Na anajua mwezi huu tarehe 19 mwezi wa kwanza tuna kamati kuu ya mwisho ambayo ni mwenyekiti, yeye ni makamu mwenyekiti. Kazi za ile kamati kuu ile ni kupanga ratiba na kuidhinisha maandalizi mengine yote na ajenda za baraza kuu la chama litakalofanyika tarehe 20 na mkutano mkuu na baraza kuu la chama la tarehe 20 linapanga ratiba ya mkutano mkuu unafanyika tarehe 21. Yeye ni mjumbe kule, ni makamu wangu, nakaa hapa, yeye anakaa hapa. Simlimit aongee nini, aache kuongea nini. Anaweza kaongea hoja yoyote, akapendekeza chochote. Badala ya kufikiria vile kwenye vikao vya chama, unakwenda kuhutubia huko Belgium, huko unahutubia kwenye mtandao, unaleta taharuki ya bure kwa wananchi.
Kama uchaguzi wa Chadema kuna shida, kuna vita, kuna nini. Sisi we are democratic institution bro. Tumejenga democracy in this country kwa gharama na mikono yetu na vichwa na akili zetu. Tuje tuibiane kura za ndani kisa nini?
Kwa hivyo vitu vyote anavyosema anapata hata onyo kama anakiuka.
Kaka, mtu akishaamua kuwa kuumiza taasisi aliyoitengeneza na aliyoshiriki kuijenga, issue sio kupewa onyo. Kuna wakati mwingine unamwachia mtu kamba ajinyonge kwa kamba yake. Kuna wakati mwingine unaiachia mtu afundishwe na dunia. Kwa sababu kumpa mtu onyo, mtu ambaye anajua, unajua ungekuwa mtu hujui, street boy ambaye hajui sheria, hajui kanuni, hajui sheria za chama, hajui, unaweza ukamuita ukampa onyo. Unampaje onyo mtu ambaye kila siku anafanya makusudi? Basi mnafika mahali mnasema jamani, huyu ni mtu mzima, analitaka, maana kulitaka, maana kulipewa. Twende kwenye uchaguzi. Mimi nikishindwa, I have no issue. Rather mimi narudi zangu kwenye biashara. I have no problem. Na nitaendelea kuisupport Chadema kama ambavyo nimekuwa naisupport miaka yote, wala sitaiabandon Chadema hata yangekuwa mwenyekiti.
Chadema unaiona
Lakini unapotoka kuihubiri, unajua kuna the moral behind King Solomon. Kama ushasikia kwenye kitabu cha Wafalme kwenye Biblia, walikuwa wanawake wawili makahaba wanampigania mtoto. Kufupisha historia, wakaenda kwa king akamwambia, kila mmoja anasema mtoto wa kwangu, huyu anasema huyu wa kwangu. Akaambia basi kwa sababu mtoto ni wenu wote, tumpasue mtoto katikati ili kila mmoja aondoke na nusu yake na mwingine abaki na nusu yake. Yule mama mwenye mtoto alilia akasema, mfalme, nakuomba usimpasue mwanangu katikati, mpe huyu anayemtaka huyu mtoto, akijua kabisa yule mtoto ni wa kwake. Akasema kuliko afe, maana tafsiri yake ni kwamba ukimpasua katikati utamua mtoto wangu, basi bora mtoto wangu aishi kwa simu wangu. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na baada ya maamuzi hayo mfalme akasema okay, hali ndio hiyo, basi huyu mtoto ni wako mama, chukua mtoto wako. Akamwambia yule mama mwingine, wewe huyu mtoto si wako wako, usingeshangilia sawa tumpasue katikati. You will never have dared doing that. Kwa hiyo mimi hiki chama ni sehemu ya uzao wa maisha yangu ya kisiasa, na sikufanya peke yangu, tumefanya na watu wengine wengi kukijenga chama hiki. Sasa chochote cha kukiua chama hiki sitakuwa sehemu yake, na nimewaambia hata viongozi wangu wa Chadema, nimeambia wanachama wetu wanaoniunga mkono na wasioniunga mkono, acheni kutukanana, msiwe emotional kwenye hii process. Mimi siungi mkono kiongozi yote kudhalilishwa. Hata nazungumza maneno haya leo, nazungumza kwa sababu nafanyaje? Kwa sababu dunia needs to know. Nimevumilia na Lissu anajua nimevumilia na ame take advantage. Nimwambia bro, mimi nakaga kimya, lakini kuna siku nikisema hakutakosa mahali pa kupita, kwa sababu it's the truth, a naked truth. Na mimi namtaka sana atoke tu mahali akaseme. Sasa yeye tunakwenda kwenye uchaguzi, siwezi nikaruhusu kwa njia yoyote ile eti pakatokea wizi wa kura. Never. Na mimi sio returning officer, kwa sababu ni mgombea na kuchelea sana kusema. Mimi sio returning officer. Returning officer ni katibu mkuu. Tunakwenda kwenye vikao vya chama. Mimi mwenyewe binafsi nitatafadhalisha kamati kuu imshauri returning officer ambaye ni katibu mkuu, kila kitu kifanyike hadharani. La uhitaji kuongelea Belgium huko, watu wanakazana huko na uchaguzi huko Belgium kila siku.
utakuwa uchaguzi wa wazi.
Vibaya sana. Yaani kwa kadiri itakavyowezekana. Na hakuna siri yoyote katika uchaguzi wa Chadema. Kura zitakuwa za wazi, zitahesabiwa hadharani. Na hakika siwezi kuwa msemaji kwa sababu mimi ni mgombea. Kuna returning officer, naheshimu nafasi ya katibu mkuu wangu.
Kwa hiyo hatuhitaji kutishiwa kwamba watu watataka kuiba kura wala nini. Ni hofu tu ya mtu ambaye anajua anafanya dhambi. Kura zitapigwa hadharani mbele ya kamera. Nitaomba kamera zote na TV zote zinazowezekana duniani zije pale. Mjumbe atahakikiwa mmoja baada ya mwingine kwa jina. Nitaomba transparency ya namna hiyo. Kama hiyo transparency itanitoa mimi nje ya Chadema, nitasema Mungu wangu nakushukuru kwa sababu nimekuwa naomba kwa muda mrefu nipate mtu wa kumkabidhi hiki kikombe. Lakini nilitamani mkabidhi mtu kikombe hiki kwa njia za kistaarabu, za kiungwana, na kutambua mchango niliofanya na mchango wenzangu waliofanya, kuiweka taasisi yetu salama kwa ajili ya kizazi cha leo na kizazi kijacho. Nikiona mtu yote anafanya chochote cha kiumize taasisi na kuazika sana. Mimi nimetukana sana chifu, na wewe mwenyewe unajua. Nimetukana na kila aina ya tusi. Ningekuwa mimi ni mtu wa kupaniki ningeshakimbia kichama. Lakini haya matusi yametengenezwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, system zimetengenezwa nje ya mifumo ya chama, matusi, chukani mwenyekiti, mdefame mwenyekiti. Sasa nashangaa hatoki mtu yeyote ambaye ana ushahidi wote akasema mwenyekiti kasema na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mimi nilitamani wewe bana unaambia haya yanazungumzwa mengi, uniambie moja baada ya nyingine nikujibu. Kama una mengine basi mimi nakusikiliza wewe ndio ambaye unanihoji.
Chadema unaiona wapi sasa mwakani muda kama huu baada ya kupita uchaguzi wenu, uchaguzi mkuu?
Kama nilivyosema awali, kwa sababu kila kitu nilichokuwa nakizungumza nilikuwa nakizungumza with a reference.
Ndio.
Tulifikishwa kwenye mazingira haya na mfumo. Kwa vipi? Nimesema leo ni miaka miwili tangu rais amehutubia Ikulu akasema kwamba tunaruhusu, tunarejesha haki ya watu kufanya mikutano. Tukajikuta kama chama kwenye mazingira yale. Mwaka ujao, yani mwaka ilikuwa ni 2023, mwaka ujao uchaguzi wa serikali za mitaa hautasogezwa mbele kwa sababu ninyi hamjajiandaa. Mwaka unaofuata uchaguzi mkuu 2025. We have only 2 years to prepare. Put yourself in our shoes. You have 2 years to prepare. Hakuna mbunge, hakuna diwani, hakuna godfather, ruzuku ya chama imekatwa, wabunge hakuna, hakuna madiwani, hakuna wenye viti wa mitaa. Alafu nafanya first attempt kwenda kwenye local government election, mnafanya kitu kilichofanywa sisi mwaka jana. Alafu badala ya kusympathize na while you know, mnaanza kusema sisi kama chama hatukujiandaa ndio sababu tumeshindwa uchaguzi. That's stupid remarks. Yaani watu walioiba uchaguzi huwahukumu, unahukumu watu ndani ya chama chako. Like serious. Sasa basi. Kwa hiyo tumejikuta tunaendesha chaguzi ndani ya chama, huko huko serikali za mitaa, kwa sababu uchaguzi wa ndani ya chama sio wishi ya Mbowe au ya kamati kuu ya chama. Ni hitaji la kikatiba, ni hitaji la sheria za vyama vya siasa. Uongozi wetu ulikuwa unakwisha tarehe 19 Disemba last year. Sasa katiba yetu inaruhusu kwamba kwa sababu mbalimbali chama kinaweza kikaomba kwa msajili wa vyama vya siasa ka extend tenure ya viongozi walioko madarakani. Kwa hiyo tumemwandikia msajili kwamba tunaomba tu extend kwa sababu tulikuwa kwenye chaguzi, tunafanya uchaguzi mwezi huu.
Kwa muda gani?
In the next 15 days tutakuwa
Kwa hiyo extension ilikuwa ya muda gani?
katiba yetu inaruhusu 1 year. Sasa tukasema no, hatuhitaji kufumba, we need to do it as quick as possible. Much as tuna mwaka mzima tunaruhusiwa na katiba yetu, sema no, no, no. Extension ya mwezi mmoja inatutosha. Kwa hiyo tukiextend mpaka end of January it should be enough for us kumaliza uchaguzi, kwa sababu hakuna mtu mwenye nia mbaya.
Kwa uzoefu wako wa kisiasa ukitizama Chadema sasa imegawanyika kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea.
Umenikatiza kabla sijajibu swali la awali. Nilimalizia alafu nijibu la kwako. Kwa hiyo nakubali kwamba kuna mitazamo tofauti ndani ya chama. Kuna mitazamo mbalimbali na tofauti ndani ya chama, na kinachotokea kwa kiwango kikubwa ni indiscipline. Ni indiscipline. Kwa sababu huwezi kusema ni kugawanyika kwa chama. Ni kiongozi yote akatoka, naomba nirudi hapo.
Lakini indiscipline, chairman, inarudi kwako.
Nasema anapotoka kiongozi yote ndani ya chama au mwanachama akamtukana kiongozi yote ndani ya chama, sio lazima mwenyekiti, kiongozi yote ndani ya chama, hiyo ni indiscipline. Na ni vile tu kwamba mambo haya yametokea ghafla. Ni imani yangu Ni imani yangu tutakapomaliza uchaguzi hizi, utawala, uongozi mpya utakaoingia madarakani lazima ushughulikie jambo hili kwa nguvu kubwa sana. Hakuna justification yoyote ya mwanachadema, iwe ni kiongozi au mwanachama ama mpenzi, kutoka na kudhalilisha viongozi, kutoka na kudhalilisha wanachama wenzake, whether nakubaliana nao. Mimi kama mtu ambaye nimekijenga hiki chama kwa uchungu mkubwa na kwazika sana na naumia.
Kwa hatua zitachukuliwa baada tu ya uchaguzi.
Ya, kwa sababu sasa hivi ukichukua hatua yoyote, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba unafanya hivi kwa sababu hiyo sio wa kundi lako. Si umenielewa? Nasema okay, kwa sababu ya twende kwenye uchaguzi. Kila kundi kwenye uchaguzi, kwenye uchaguzi. Tumalize uchaguzi. Uchaguzi utakuwa wazi na nyewe wote mtakuwa ni mashuhuda. Alafu sema umeibiwa uchaguzi. Si umenielewa? Sema umeibiwa nini? Uchaguzi utakuwa wazi sana. I swear I promise. Wazi ambao hujawahi kuonekana katika taasisi yote nchi. Na kama nilivyosema, sisi ni kamati kuu ndio ambao tunafanya maamuzi ya mwisho. Tutamshauri returning officer kwamba pamoja na kwamba tusimame kwenye kanuni za chama, kutokana na interest ya makundi mbalimbali katika nchi na nje ya nchi, turuhusu uchaguzi huu uwe wa uhuru ambao utakuwa live televised.
Kwa hiyo kama makamu wako atashinda, bado hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake.
Sasa yeye ndo atakuwa mwenyekiti. Kama atajichukulia hatua za kinidhamu ama viongozi wengine walishachaguliwa, kamati kuu ataamua kuchukua hatua dhidi ya mwenyekiti wa wakati huo, hayo ni ya kwao. Mimi hapo sitakuwepo.
Lakini wewe ukishinda, hatua ni hakika zitachukuliwa.
Mimi sifanyi maamuzi peke yangu, nafanya maamuzi na kamati kuu yangu. Kama nitashinda mimi, kamati kuu mpya itakuwa imeundwa. Tunaweza kuwa na katibu mkuu mpya au anaweza kuwa na katibu mkuu yule yule akaendelea. Kwa composition ya kamati kuu mpya itakuwa imepatikana by tarehe 23 23 ndo kikao cha kwanza cha kamati kuu mpya kwa mujibu wa ratiba ya chama. Sasa watakaokuwa viongozi wao ndio watakaodili na yaliyojiri kwenye kipindi hiki cha uchaguzi ndani ya chama. Kwa sababu itakuwa ni mandate yao. Mimi siwezi kwa leo nikasema tutafanya, kwa sababu mimi sijachaguliwa bado. Mandate yangu inakwisha tarehe 21. Kama nitachaguliwa,
Lakini ungependa uone hatua za kinidhamu zinachukuliwa.
yani natamani sana kama ni uongozi wote utakaoingia madarakani uchukue hatua kwa watu wote wale ambao wachunguze mambo haya na wachukue hatua ili kuleta nidhamu, kuheshimiana na maadili ndani ya chama chetu kwa mujibu wa taratibu zetu.
Nitarudi kwenye swali la mpasuko wa Chadema, lakini swali la hapo ni kwamba utovu wa nidhamu ndani ya chama, watoto wanaangalia kwako wewe ndio kiongozi,
Ndio.
inatokea chini ya uongozi wako.
Asikatai, inawezekana ikatokea chini ya uongozi wangu nikashindwa kuchukua hatua kipindi hiki, kwa sababu ni kipindi tayari tu kwenye transition ya kiuchaguzi na mimi ndio target. Sasa mimi nikianza kuchukua hatua sasa hivi na kuanza kureprimand watu katika mazingira ya kawaida, unaleta tatizo la uonevu, interpretation. Kwa best thing cha kufanya katika mazingira kama haya, ruhusu watu kwenye chaguzi, ruhusu uchaguzi uwe huru na haki, maliza mambo haya. Wale watakaoingia kwenye madaraka wata take stock, what went wrong and why, nini kilikuwa chanzo cha sisi kufika hapa na kwa nini. Sasa watakaoingia madarakani wakati huo wakiamua kufanya hivyo, watafanya kwa utashi wao, mimi sitakuwepo. Na hata kama nitakuwa mimi nikiwa kama mwenyekiti, nikawa mimi ndio chanzo cha tatizo, kamati kuu bado ina uwezo wa kushughulika na mwenyekiti kwa utaratibu wa kikatiba. Kila kitu kiko stipulated kwenye katiba. Kuna njia kamati kuu inaweza kashughulika na mwenyekiti wake. Kwa hata kama mimi niko madarakani, kama mwenyekiti MBOWE ndio alikuwa chanzo cha tatizo, then tutaona. Kwa hiyo mimi ni rai yangu tu kwamba twende kwenye uchaguzi. Watu wengi wana Chadema itapasuka. Mimi sioni Chadema ikipasuka.
Imegawanyika, lakini sasa hivi katika kipindi ambacho kwa kiwango ambacho hakijawahi kuonekana.
Ana kugawanyika akijawahi kutokana kabla, kwa sababu hatujawahi kufika hatua kwamba makamu na mwenyekiti wake wakapigania nafasi moja. Nikukumbushe kwa sababu watu wengi hawana reference. Mwaka 1995 wakati wa uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, kwenye ukumbi wa elimu kwa njia ya posta, tulikuwa na mkutano mkuu wa chama mwaka 95.
Wakati ule tulikuwa bado ni chama, lakini kinaanza kujitafuta. Mwenyekiti alikuwa Mtei, Mzee Edwin Mtei, makamu alikuwa Bob Makani, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana.
Edwin Mtei,
Tuleta wajumbe kutoka nchi nzima mkutano mkuu wa kumpitisha mgombea urais. Tukiwa ukumbini, Mtei mwenyekiti akaleta fomu yake. Nani mwingine alileta fomu? Makani, katibu mkuu wake
Bob Makani.
Bob Makani, naye akaleta fomu yake. Tukaanza kushangaa imekuwaje? Ukumbi ukapasuka katikati. Kuna wanamtaka Makani, kuna wanamtaka Mtei. Mkutano mkuu. Sio, unanielewa? Katika malumbano yale pale ndani, mimi na marehemu Mama Mary Kabigi, mbunge marehemu. Mama Kabigi alikuwa mwenyekiti wa kina mama wa Chadema wakati ule. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana. Tulikuwa tuna baraza la wazee. Kaambia Mama Kabigi tuingilie. Tukajaribu tukaomba kikao mkutano break. Kamati ya utendaji, wakati wa kamati kuu ilikuwa inaitwa kamati ya utendaji, tukutane na viongozi wakuu tuzungumze. Tukakutana tukazungumza. Wazee mnakipasua chama, kubalianeni wawili, tupeni mmoja. Ikashindikana. Siasa hizo. Sasa basi kama katika mazingira hayo, basi yote miongoni mwenu asigombee. Yote miongoni mwenu asigombee, kwa sababu tatupasua sisi, hatutaki kupasuka. Kwa hiyo yote miongoni mwenu asigombee. Na badala yake sisi kama chama tutoke na tamko la kumuunga Agostini Lyatonga Mrema mkono. Ndio chanzo cha Chadema kumuunga mkono Mrema chaguzi mwaka 95. Kwa hiyo tukarudi kwenye plenary session, tukamove your motion, mimi ndio nilimove ile motion, ikaungwa mkono na Mama Mary Kabigi, tukaamua Chadema tuweke wagombea. Kaambia wazee wetu mmetukosea sana, lakini mmetufikisha hapo. Kwa hiyo Chadema tukabaki wamoja. Tukasameana, maisha yakaendelea. Sasa sisi mazingira haya yametukuta leo. Sawa? Si kwamba tukufanya effort, kwamba tusifanye ile jambo haliko vizuri, lakini effort zetu zilishindikana. Tumefanya effort nyingi, makundi mbalimbali yametusaidia, yametushauri, lakini bado ikaonekana kama twende hivyo tulivyo. Sasa rai yangu ni moja. Uchaguzi uendeshwe, tutauendesha kwa haki kabisa. Maamuzi yakifanyika, kama mimi nikishindwa, naomba viongozi wote wanaonisupport mimi wamsupport mwenyekiti mpya. Tena wampe ushirikiano wa hali ya juu, waijenge Chadema, tuendeleze kujenga Chadema yetu. Kama mimi nikishinda, ni rai yangu, hawa ambao wananikataa leo nao wataona hiki chama kinastahili kuendelea mbele, tutakwenda mbele na tutakuwa Chadema tumetoka stronger than never before.
Akitokea mtu akawashauri nyinyi kama mlivyoshauri kina Bob Makani, mchukue hatua moja nyuma alafu muunge mkono mtu wa chama kingine sasa hivi, mnaweza mkarudia mlichofanya 95.
Chama kingine kipi? Kwenye uchaguzi wa Chadema kuna chama kingine? Ule ni uchaguzi, ulikuwa uchaguzi wa kiserikali. Huu hapa ni uchaguzi wa chama. Sasa
Na napokwenda huko, ukishinda uchaguzi wa mwenyekiti utagombea urais uchaguzi mkuu.
ndio uchaguzi mkuu kugombea urais. Da, kaka, unanitakia heri kweli wewe? Yaani katikati ya vita wenyekiti niongeze na vita ya urais. Tutazungumza namna ya kuvuka mto tukifika mtoni. Sasa hivi fikra yangu, focus yangu ni chama chetu kimalize uchaguzi wake wa ndani, kitoke salama, atakayeshinda aheshimike, kura za Chadema ziheshimike, achukue uongozi wa chama, tumalize smooth transition, and then baada ya hapo uongozi mpya sasa ndo na mandate ya kufikiria tunakwenda kwenye uchaguzi. Mimi sipendi sana kujitanguliza mbele. Hata 2005 nilivyogombea urais sikutaka mimi, nililazimishwa na wenzangu, mwenyekiti lazima ukagombee. Sio kwamba sina uwezo wala sina capacity, ila sinyimi watu wengine kujenga capacity zao. Na mimi nimekuwa sio mtu wa kuangania madaraka. Mtu akiniambia mbona unang'ang'ania madaraka, yani ni insult tu. Katika mazingira ya kawaida ya head of a political party ndio flag bearer. Yaani katika mazingira ya kawaida ya siasa duniani, a party leader ndio flag bearer, wala haipaswi kuwa jambo la mjadala.
Sasa huwezi kumwalika kuchagua mtu kiongozi wa chama akateseka kukijenga chama, akatumia gharama kujenga chama, ikija swala la rais unamwambia ah, wewe rais hapana, wewe endelea kujenga chama, tutafute rais XYZ. Lakini mimi haijawaga kwangu ni tatizo. Kwa hiyo kutoa nafasi hiyo kwa wengine ni gesture ambayo nimeionyesha kwa vitendo. Sasa mtu akija akinihukumu leo, mbona anapenda madaraka, hataki kuachia, ndio nakwambia ni insult tu. Lakini kwa mtu ambaye nimekuwa openly, nimewajenga wanasiasa, nimewa promote wanasiasa, nimewasaidia wanasiasa, hata wagombea urais wote nimewasaidia, nilimsaidia Slaa, nilimsaidia Lowassa, nilimsaidia na Lissu sana tu. Hata ukiuliza atakwambia
Utakapokutana naye kabla ya kuingia kwenye kikao chenu cha mwisho, kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, utamwambia nini?
na ni Lissu. Watu kutana watu tunacheka. Sio tamwambia nini? Mimi sina brother, mimi nimeshasema siku nyingi na narudia. Nimeshasamehe yote atakayenikosea katika hii process. Yaani mimi naishi maisha ya furaha sana. Sina stress kwa sababu roho yangu imetumwa kusamehe. Ndio sababu huwezi kujikuta mimi natoka na hukumu, naanza kurubana Lissu kanifanyia hivi. Mbona Mbowe hasemi? Hata wewe Kikeke ni zaidi ya mwaka mmoja unanitafuta tuongee exclusive interview. This is the first exclusive interview I'm giving in the country. Kwa sababu nimefika mahali nikasema sasa okay, I can go out and talk. Kwa sababu kukaa kwangu kutokuzungumza, wengine wanafikiri kwamba Mbowe yuko guilty. I'm not guilty. Nina confidence ya kufa mtu. Na ninajiamini sana. Na nina uwezo wa kusema chochote popote kwa lugha yoyote. Kwa hiyo confidence mimi ninayo. Sasa kwamba eti nitakuwa na chuki na Lissu, mimi kwa kuumia nasikitika sana kwamba what has gone wrong with my brother? Who is driving my brother to where he's going? Kwa mfano hata mimi nikishinda uchaguzi alafu Lissu ameshindwa, unafikiri mimi nitafurahia? Yaani nasikitika kwa sababu sasa ndio hivyo. Kilichojitokeza ni kwamba fahali wawili hawakai zizi moja. Fahali niliyepewa kamba ni mimi, mwenzangu akaamua kuwa fahali kuliko mwenye kamba, kuliko bosi wake. Sasa tumelazimika kwenda hivyo. Matokeo yake ni nini? Tukienda kwenye uchaguzi akashindwa, tafsiri yake ni kwamba yeye itakuwa sasa sio kiongozi wa chama. Kwangu mimi sio jambo la kunipa amani ama faraja, kwa sababu najua tumepoteza a good leader, pamoja na mapungufu yake mengi tu, tumepoteza a good leader. Na he was the best leader wakati hajaanza kupanda mabega. Fame, unajua ni watu wachache sana wana capacity ya kucontain fame. Fame ina corrupt mtu, anajiona kwamba mimi I'm so important, yani anaanza kuwa mawazo yake yanaanza kuwa dhaifu kwa kufikiria kwamba yeye ndio lazima awe. Sasa
Kuna kitu umezungumza hapo, unawaza nani yuko nyuma ya hiki anachokifanya.
ndio
Unadhani kuna mtu yuko nyuma yake?
yako makundi mengi yana yako wazi sana. Kwa mfano, kuna kundi linaloitwa diaspora. Ni kundi dogo tu, wala sio kusema ni kundi la diaspora wote wa Tanzania. Wewe umekuwa diaspora for a long time. Hata mimi nimeishi nje ya nchi, nimekuwa diaspora at one time. Kwa hiyo Tanzania diaspora ina watu wengi sana. Kwa hiyo actually ili kundi dogo linalojaribu kuinjinia mapinduzi ndani ya Chadema, wengine hata hatuwajui, tunaona tu kwenye pen names za mitandaoni, wanajiita Tanzania diaspora. Si Tanzania diaspora, ni kundi ndani ya diaspora which is wider. Tanzania diaspora ina watu wengi. Brother, you have lived abroad, you know what I'm talking about. Haiwezekani kuna watu 30 ama 40, hata wangekuwa 100 ambao wanaishi kwenye diaspora, ukasema Tanzania diaspora yote iko against Mwenyekiti Mbowe. Si kweli. You can count them by names. Haya, kuna makundi ya watu kama kina Dr. Slaa na kitu kikundi kinachojiita Sauti ya Watanzania. Dr. Slaa alikimbia Chadema mwenyewe, akaenda Chama cha Mapinduzi, akafungiwa Serena pale, baadaye akahamishiwa Canada, akapewa zawadi ya ubalozi. Kazi Dr. Slaa aliifanya muda wote akiwa balozi chini ya utawala wa Magufuli ni kujaribu kuichonganisha Chadema na kutoa taarifa na mpaka kuandika kitabu cha uongo.
Eti leo Dr. Slaa anafanya kampeni ya Lissu kuchukua uongozi wa chama. Alisahau nini huku Dr. Slaa ambacho leo anakitaka? Kwamba leo ana uchungu na Chadema aliyoikimbia na akainanga chini ya utawala wa Magufuli. Sasa kama amekosa alichokuwa anakitegemea huko kwenye chama chao, sio kazi yetu. Sasa mtu kama huyo, au kuna viongozi wengine walikuwa Chadema wakahamia Chama cha Mapinduzi, watu kama kina Msigwa, wako juu chini usiku na mchana wanahangaika na uongozi wa Chadema. Wewe si umeshaona CCM? Sasa hao ndio watu wanamuunga makamu wangu mkono na ndio wanaotoa support. Sasa hizo ni forces ziko nje ya mifumo ya chama, haziko kwenye vikao, haziko. Kuna wanachama wa Chadema kweli wa halali kabisa na viongozi wa halali wanamuunga mkono, no problem, ni haki yao ya kidemokrasia. Kinachoniudhi ni pale wanapotumia taarifa za uongo na kusambaza taarifa za uongo kwenye kampeni. Wao waeleze sifa za kiongozi wao na udhaifu wa kweli wa oponenti wake, sio oponenti wa mambo ya kufikirika na kutukana na kudhalilisha na kudimini. Sio mimi tu na wengine wote, kwa sababu as an institution, ili tuweze kuwa salama, lazima kila mmoja awe bega la kulilia la mwenzie.
Unavyoingia ndani ya Chadema sasa unakutana na viongozi, unakuwa kuna viongozi unawatizama kwa mashaka, unawaza huyu ananiunga mkono au ni
Hapana, hata siku moja. Brother, mimi wapi?
fikiri kama huyu team Lissu, huyu team Mbowe.
Hata Team Lissu nao wajua. I talk to them, mimi sina problem. We tafuta mahali kokote kwenye story yangu ya miaka 30, siku nimesha kumtukana mtu public. I don't do that. Why should I? Yaani mimi nitoke kekeke na hasira nianze kukutukana wewe kwa sababu nataka nini? Niliamua kufanya kazi ya siasa nikijua maumivu yake. Na nikaamua kuwa na style yangu ya kufanya siasa. Nimejenga taasisi kubwa na ngumu sana. Na mtu yote anayefikiri kuijenga taasisi ya Chadema ni kazi nyepesi, atafute nafasi ya kuwa kiongozi wa chama hiki. Sisemi kwamba wapo wengi wenye uwezo huo. Itafika siku mimi nitaondoka. Whether nashinda kesho kutwa ama sishindi. Kuna siku itafika hata nikishinda, kuna siku itafika nitaondoka. Inaweza kuwa kwa amri za Mwenyezi Mungu nikaondoka wakati wote mwingine. Wengine atakapokuja, mara nyingi watu wanakujaga kutambua mtu na nafasi na thamani yake posthumous. Sasa sijithaminishi. Wanaothamanisha ni wale ambao wanajua nimefanya kazi gani Chadema. Mimi kama mwenyekiti naendelea na ushirikiano na viongozi wangu wengine, sekretarieti ya chama, katibu mkuu. Tunapanga mkutano mkuu Mlimani City. Tunapanga mikutano mikuu inaanza, vikao vinaanza kuanzia tarehe 10 na 11. Tuna vikao vya kamati kuu 10 na 11. Hivi ni vikao vya kazi vya kuchuja wagombea mbalimbali wa chama na mabaraza yake. Alafu baada hapo tunaanza uchaguzi wa mabaraza. Tunamaliza baraza la vijana, tunakuja baraza la kina mama, tunakwenda baraza la wazee, alafu tunaingia tena kamati kuu ya tarehe 19 kupanga baraza kuu la chama. Kwa hiyo tuna delegates wiki nzima, tuna wiki mbili za kazi kuanzia tarehe 9 actually mpaka tarehe 23 non-stop, every day tuna activity. Chama gani kingine kinaweza kikafanya kazi hiyo? Hiyo kazi haikufanyika kwa kujenga chama kwa matofali ya barafu. Tumejenga chama kwa nondo na zege. Kwamba tumetoka kwenye mazingira yote tuliotoka, bado in 2 years today tumeweza bado kuwa an institution ya kuheshimika na kuheshimisha demokrasia ya nchi hii. Alafu mtu anakuwa anasema mwenyekiti amechoka. Brother, kuchoka nini? Hayo kuchoka is mindset. Mimi nina miaka 63. Nitakuwa 63 Septemba. Septemba nitakuwa 64. This year 2025. Lakini sasa hivi na 23 na miezi mitatu. Rais Biden Marekani. Achana Biden. Rais Trump ambaye ameingia madarakani. How old is he? Sasa mtu anaposema Mbowe ni mzee, amekaa madarakani ameshindwa. Nimeshindwa nini? Against what? Hebu wewe chukua vyama vyote vya upinzani nchi katika historia yake na wenye viti wote wachukue wa assess kila mmoja amefanya nini kwenye chama chake. Unachukua kigezo kipi kumhukumu Mbowe amefanya kwamba amechoka? Ni insult. Na mtu anakuambia ukitaka ku kill a dog give it a bad name.
Kwa hiyo brother, mimi nachokwambia, mimi nakwenda kwenye uchaguzi clean hearted. Sina chuki, siwezi kusimama kwenye kutukana, ila kwa kusikitika nasikitika. Sio kwamba eti nafurahia. Lakini nasema it's a necessary process, acha iende. Ili kila mtu aone ukweli. And then watakaofanikiwa kuvuka wakipange chama hiki kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais wa bunge.
Lakini unaamini chama hakitaparaganyika?
Mimi naamini hakiwezi kuparaganyika. Kama mtu akiamua kuparaganyika, akaamua kutoka chama, ataondoka kwenye chama, lakini sio kwamba eti chama kitaparaganyika. Hiki chama kiparaganyiki. I'm telling you, take my word. Nimeishi kwenye chama hiki, I know this party. Watu wamejenga dreams. This party carries the dreams of many people. Watu wame struggle brother, wanataka kuwa wabunge. Watu wame struggle, wanataka kuwa madiwani. Watu wame struggle, wanataka kuingia kwenye serikali. Kwamba leo eti Mbowe, kwamba Mbowe ndio wa maana kuliko chama. Au kuna mtu mwingine yote miongoni mwetu anafikiria ni wa maana kuliko chama, kwamba mimi kwa sababu ni mimi nikisema nakwenda huko na watoto wahame, waache jasho lao la miaka yote hii. Hata kwa watu wazembe sana. Huko nyuma viongozi walikuwa na ama na wanachama, kwa sababu vyama vilikuwa bado ni vidogo. This is an institution. Chadema leo ni institution. Kwa sababu kila mtu leo unasikia moto ni uongozi wa Chadema unazungumzwa, sio tu ndani ya Chadema, ndani ya Chama cha Mapinduzi unazungumzwa, serikalini unazungumzwa, vyama vingine vya siasa unazungumzwa, taasisi za dini zinazungumzwa, vyombo vya habari mnazungumza, mitandaoni kote ni habari ya Chadema. Of course na mambo mengine yanazungumzwa. It means institution imekuwa. Kwa hiyo changamoto kama hizi za kisiasa zinapotokea ni testimony kwamba kuna lijitu likubwa lijanti limejengwa hapa. Halikujengwa lenyewe, limejengwa na watu, limejengwa na brains.